Mimi nataka niwaambie kitu moja. Kwanza nataka nishukuru fans wa AFC Leopards, players wa AFC Leopards, management ya AFC Leopards. Wamejaribu sana kufanya mpira irudi pahali inatakana. We want to appreciate them so much kwa sababu tunaona mpira imerudi na tumeleta pressure mpaka watu wamekuwa kama wazimu, wanapiga kelele kweli kweli, lakini nataka niwaambie mambo bado. I'm so happy. I want to congratulate the fans. Fans mmekuwa watu wa maana from all sides. Fans wa AFC Leopards na fans wengine wa matimu zingine, thank you so much for supporting first of all AFC Leopards as a great team, the best team you can ever find in the world. Najua mnaboeka, inauma, lakini hakuna mtu anacheza game ya kupiga mpira kuanzia mwanzo mpaka mwisho kama AFC Leopards bana. Kongole AFC Leopards, the greatest team that you can ever have in the Kenya Premier League, whether you like it or not. Shuka juu, panda chini, fanya vitu zenye unataka, piga kelele, sema mimi ni content creator na bado unanipiga hapo chini, na nafurahia sana kwa sababu miti ambayo haina matunda bana haiwezi pigwa, haiwezi pressure hivi shingo tumewakaba. Lakini tukienda kwa Gor Mahia nayo pia Gor Mahia na SportPesa ni kitu moja. Gor Mahia hata mkiangalia wakati wamepewa kikombe Kalauri na FKF president wanabeba kikombe, mnaacha captain ana aibu bana, captain ndio abebe kikombe ndugu zangu. Nyinyi kwani mjui ati oh, hujui ball, hujui haya hapo sasa ni vipi? Ati sasa wenye ligi na Gor Mahia ambao wanasponsiwa na wenye ligi wanabeba kikombe. Hawakutaka Betika ishinde, hawangepatia Betika kikombe. Gor Mahia inatumia uchawi. Gor Mahia inamaanisha nini? Specialist, mtu ambaye ni mchawi, mtu ambaye alikuwa anakonsultiwa na wachawi wengine hata hila. Oi, mnaenda oh, mnalia kwa mtu, na ukitoa hiyo jina Gor Mahia tunaweza wapiga mabao mbaya sana, lakini tunajua wengine wetu na wote ambao mko nje, Mungu anawapenda sana. Mjue tumeweka Mungu mbele na si uchawi. Gor Mahia marefa ndani ya mfuko, wanachezesha mpira, ukiangalia wamepigwa mapenalty, na narudia, mlisema, nilisema na nasema tena, pigwa mapenalty. Mkiangalia game mnanunua. Sami Pamzo alisema ni Pamzo ati amewapatia ligi, kwani ile game ingine hatungejua kama kumbe jamaa alipeana ili Gor Mahia ati amefurahi. Kocha anasema ati amefurahi, amepatia Gor Mahia ligi, ati I received a call. Una receive call, wewe ni coach unasema una receive call atupatiane. Sawa, tunakutana next season bana. Next season haiko mbali, tumepumzika, tunajipanga, kila mtu anajipanga, tukutane kwa mpira. Mpira imeamuka. AFC Leopards imeamka, mpende msipende, imeamuka. Ati anaongea sana. Nani anaongea? Mimi ni Secretary General, spokesman mzima wa AFC Leopards. You like it? I'm here for 4 seasons. Nitaongea zaidi na nitasema ukweli. Uchawi itapigwa next season mbaya sana. Tumejua nyinyi marefa, endeleeni kuwapiga kitu, haina shida, kwa sababu mnasema mnachezea na mnachukua ligi kwa meza. Pangeni mfrustrate ile yote mnataka kufrustrate. Nyinyi mnasema mimi ni mkabila, nyinyi mnachezesha Waluhya wangapi? Na Mluhya wetu amewasaidia sana sana, Sharif. Lakini tutachunguza hata pengine tena nafikiria Sharif Musa, wacha tufikirie, amewasaidia Mluhya. Na huyu Mluhya sawa watoke tu pia na, lakini ni sawa, mnaroga mpaka wachezaji hawezi toka. Nyinyi Gor Mahia, watu waangalie Gor Mahia inamaanisha nini. But hata hivyo, wacha tupatie FKF flower mbili. Unajua kwa nini? Kutoka 0 mpaka 15 million, kongole. Hussein, umefanya job poa hapo, naye na kuheshimu na kuinulia kofia because ume raise bar, na hiyo 15 million ni sawa. Next season mtaona Hiyo pesa tutashinda hiyo pesa. Hiyo pesa tunaichukua, mpende msipende, next season ni mbaya, ni mwecheche na tutacheza hii ball. Muongee, mjaze matusi, mseme ile mnasema. Nimewambia nini? Matunda ambaye haipigwi bana. Hata mnanipatia moral mbaya sana, nawaambia. AFC Leopards ndio inachukua kikombe next season. Na unajua there is power on, hivyo ndio vile mimi najua. Mdomo yangu inasema, ulimi yangu inasema, ulimi yangu inatamka, AFC Leopards ndio inachukua kikombe. Mlete matusi, mlete uchawi, mnunue marefa, mtaona vile mpira itagaragazwa mpaka ndani ya goli na mabao. Na sasa kutoka hapo tutaona. Nyinyi mnaenda Continental, unajua uchawi haiwezi vuka. Uchawi haiwezi vuka. Uchawi huko ni baya. Huko pia ni wachawi. Na unajua ule mchawi mnahitaji ni mmoja tu. Jesus ndiye atawapigia vita vile amepigania AFC Leopards. Mna bahati, mnajua watu mlipanga, mnajua vile mlipanga. Pia vita ni mingi, na lakini tunakuja na vita. Na sisi si wa kabila, mjue hivyo. Sisi tunachezesha Wajaluo wangapi? Wale wanayoniita wa kabila. Tulikuwa paka na goalkeeper Mjaluo. Kwanza vile tulikuwa na Mjaluo tulikuwa tunafungwa bwana. Pigwa mabao kweli kweli. Lakini saa hizi tumekaa ngumu. Na kama mnafikiria ni ukabila, shauri yenu. Tyson ni mkabila gani? Victor Otieno ambaye amefunga bao juzi ni mkabila gani? Nyinyi mnachezesha Waluya wangapi? Waluya wangapi ndio Gor Mahia inachezesha? Mnapiga Mluya wetu bench throughout, mnampiga bench throughout. Amecheza dakika ngapi? Hata si 90 minutes hajamaliza. Kwa hizo game mmempatia ati sisi ni wakabila. Sisi ni wakabila wapi? Wapi? Tyson anacheza dakika ngapi? Tyson anaitwa nani? Tyson Otieno. Huyu mwingine anaitwa nani? Victor Otieno. Nani ni wakabila? Compare. Msituletee hiyo mchezo, hakuna mkabila. Sisi tunakuambia ukweli. Marefa wa Jaluo wanawapatia games, marefa wa Jaluo wanawapatia penalties, wengine wote mnawapiga vitu, mnacheza kwa meza. Sisi tunacheza uwanjani. Wale ambao wanasema ati haichezwi kwa mdomo, AFC Leopards inagaragaza mpira kuanzia kwa goal mpaka mwisho. Alafu tunafanyaje? Tumekuwa na mangapi? Namba 2, na mmeponea. Lakini tunawaambia kwamba kongole kwa wale ambao wanajua sisi AFC Leopards ni moto na tutapandisha tempo tena next season. The season has been good, tumeenjoy. Nashukuru kila mtu. Sasa kwa Kelly Madada ambaye mbona mmewacha Katasi? Mbona mmewacha Katasi? Kwa nini mnawacha Katasi? Katasi, mbona mmewacha Tyson? Mbona kama hiyo timu ni ya kwanza hiyo na lakini raundi hii pia mmepitia, hawajaita wachezaji wengi wa Gor Mahia, afadhali. Lakini sasa tumeita Kelly Madada na nashukuru. Lakini tena sisi tunajua Tyson inatakana kuwa Harambee Stars. Hakuna midfielder mdeadly kama huyo jamaa. Na nitazidi kusema hakuna mtu ambaye anagaragaza na kuchukua. Tukiweka tu Tyson, pressure inaingia watu, pressure inaingia. Katasi akikaa ngangari ni noma. Kama Katasi angeumia, yeye ndiye angekuwa saina Golden Glove. Whether you like it or not, angezuia na angekuwa hapo mbele. Kwa hivyo ni sawa, wacha tungojee next season. Na nyinyi na uchawi yenu na upumbavu ambayo mnao, hata Biblia inakubali kusema fool. Fool iko ndani ya Biblia. Hii ni ujinga ambao mnayo ya makelele na matusi na kuongea mingi. Sisi tunasema hivi, mpira itachezwa. Kama itabaki ni ya Uluya na Ujaluo, wacha ikue. Kwa nini? Wachezaji wangapi ambao wako kwa mpira kwa timu zote hizi wanatoka kwa Wajaluo na Waluya? Kwa hivyo kama itabaki ni ya ukabila, wacha mimi niseme mimi ni Mluya saa hizi, na hii timu itakuwa baina ya Waluya na Wajaluo basi. Alafu tuone ni nini itafanyika. Lakini sisi tutachezesha Wajaluo. Wale ni hatari. Tuone kama Gor huyo mchawi wao atakubali wachezeshe Waluya. Hawezi. Mchawi hawezi. Na nimewaambia mkienda Continental mtapigwa. Mtapigwa mabao mingi sana. Alafu tuone sasa mtaenda wapi. Kwa sababu hakuna mtu mtapiga kitu huko nje. Hamtapiga mtu kitu. Mtarudi hapa mmepigwa, na sisi tutakaa na nyinyi, tupambane na nyinyi hapa. Lakini nawaombea pia kwa sababu mtakuwa mnapeleka Kenya mbele. Niko na mawazo mara mbili. Kwa sababu ya Kenya naomba msipigwe kwa sababu itakuwa aibu. Lakini kwa sababu ya mpira local mimi naomba mtandikwe.
Sasa sijui niko wapi. Kama ni local FC na Gor, nawaombea mtandiko, msiende pahali. Lakini kwa sababu ya kubeba bendera ya Kenya, naomba mshinde. Lakini msiende na uchawi. Mkienda na uchawi mtapigwa, kwa sababu ile uchawi iko juu. Mwende na Mungu. Secretary General wa AFC Leopards anaombea kila mtu mema. Asanti kwa wale ambao walikuwa wanakuja stadium, asanti kwa wale walishangilia matimu zao, timu za community. AFC Leopards ikiwa top notch, Gor Mahia ikifuata, alafu kuna Shabana, Kongole, au watu wote community teams na zingine ambazo ziliweza kuwa kwenye ligi. Asanti sana, nimewavulia kofia. What a good competition ambayo tulikuwa nayo. Kongole, Mungu awabariki sana. This is your Secretary General once again, Isaac Mlindi, the best team in the world, AFC Leopards. Kufeni. And nataka kusema hivi, msifrustrate wachezaji. Kuna confusion hapa. Mimi nashindwa ni nini imefanyika. Wachezaji wetu wanatembea huko nje, mnapeleka Harambee Stars nje, mnaenda kuwa frustrate. Mwapatie accommodation poa, amfai. What is wrong? What is wrong with this management? Tunataka kwenda mbele sisi. Naomba FKF tafadhali. Ama ni huko, we don't know, we haven't had a report from anybody. But why this frustration? Why? Kwa nini wachezaji wa complain na mnataka walete results? Why? Why don't you give them the comfort that is needed? Jamaa wapumzike, waende tizi sawasawa, wakuje kama wanapumzika, kitanda iko fiti, accommodation fiti, jamaa walale starehe. Content or no content, this is what I'm saying. Please fix this so that we can get good results from our teams. It's not about slumber, but we want them to be comfortable. Tunataka timu ikitoka hapa inakuwa hii confusion ya kusema ati nyinyi na yeye mwenye mnasema ati Mariga. Bwana, nimesema kama mnataka ikuwe mambo ya Waluya. Mshaona sisi Wajaluo na Waluya ndio wana manage ball. Wacheni niseme hivyo, msichokore bwana. Msichokore na msichokore Mariga. Nasema kuti yote ya Mluya, mimi ni Mluya basi. Hapo. Kwani ninaibika? Hata Biblia ina identify tribes from the tribe of mimi natoka Uluyani na mimi ni Secretary General wa Abaluya Football Club. Kama hujui inaitwa AFC Leopards. Mariga ni Mluya. Hajawahi hata kutusaidia, hajawahi tupigia simu, msimchokore na tusianzane. Na isikue ati inakuwa maneno. Mimi nasema hivi, muache watu wasikilizane vile wanasikilizana, neki sikilizane ya FKF wafanye kazi. Nimewambia aje, msifrustrate players South Africa. Sisi tunataka watu wacheze, tuamshe hii league kabisa, iweze kuwa ni league ambayo inatamaniwa na kila mtu ulimwengu mzima. Tusikuwe na embarrassment ndogo ndogo, wachezaji wanaenda huko wanakuwa frustrated. Timu zote zipange, timu zikae chini, zipange wachezaji wao, wajue ya kwamba hata huyu coach akuje, nasikia aishi hapa, sijui kama ni ukweli, sijui kama ni rumor. Kaa hapa, angalia wachezaji, chukua wachezaji wetu, wapatie 2-3 years, develop these players because you've got the knowledge. You're one of the best we can ever say because you brought them here. Wewe umecheza huko nje, kochare, kuja angalia wachezaji hapa, develop them 2-3 years, utuachie wakuwa kuchukua vikombe huko nje. Au wengine hata tunasikia mwingine hajacheza, sijui mwingine nini. Ah, mambo gani bana? FKF bana, style up, style up.
SG, before you finalize, nilikuwa nataka ku understand AFC Leopards this season ukiangalia wameonyesha mchezo mzuri sana ukicompare na the previous seasons mpaka wakakuja wakamaliza position 2.
Yes.
I don't know whether decision zenu kama management mpya yenye mmeingia ndani ya AFC Leopards, boardroom decisions zime affect aje mentality ya players, and then finally kwa wale mafans ambao labda hawana teams wanataka kujoin team next season, unaweza ukaambia nini labda kitawavutia zaidi wajiunge na AFC Leopards, and then plans zenu za next season labda kama team?
Unajua, kwanza tuseme hivi, we have to appreciate God first. Whether people like it or not, God is the pillar of everything. Unasikia? Sisi tunaamini Mungu, na mimi kama one of the management, ule member ambaye yuko hapa, nawaambia I've been a testimony and I know God works in every situation. First of all, we appreciate God for giving us life, for giving us strength, energy, and we can be able to play. Sasa our players wamejikaza, Players' mental strength, they've been able to say they're not going down, they're going up. And that has brought a lot of changes because they've been motivated. We've made sure that everything is on point, everything is on time for the players. They can't complain. They can't say they've been frustrated. The best thing you can ever do, treat somebody well. Appreciate the gift that God gave this particular person. And that's all the management has done. We have somebody who has been a technical director, a coach. He has been able to play. He knows what to do. He has been in this team. That's the chairman. I give him a lot of praise. I thank him for his guidance. And we have a treasurer as well. Ule ana manage pesa vizuri. If you manage your finances well, and we gave every person his duties. I'm the coordinator of the functions in all aspects of AFC Leopards. And I thank the team and the CEO who has worked closely with me. He's got good experience, enough experience to make sure that the welfare of the players are being taken off. And I know, we know that if you take care of these people, the sports itself will come out of them. The talent itself will come out of them. Kwa hivyo, hao watu wamecheza kwa sababu tumeweza kumanage vitu vizuri, tumeweza coordinate function vizuri, and I know that you're going to be the pillar of soccer in this country. I want to let you know that apart from that, we can be able to say that AFC Leopards is going places, and we are going to go to so many other places in this world.
On the final day niliona the coach made two debutants from your academy. I don't know, kwa wale wenye hawajui AFC Leopards academy yake, unaweza, how much talent mko nayo kwa academy?
Yetu ni moto. Yetu ni moto. Angalia junior team vile ina perform, inapiga watu mabao. Hata saa hizi watu wanaomba players kutoka junior team. Saa hii unacheki sisi tuna prepare players. Tulipiga Gor, walichezesha wazee. Walichezesha wazee huko Kisumu, tukawatandika mbaya sana. Hiyo ni moto, ni moto. Tulienda penalty kwa sababu walikuwa na wazee. Lakini hata fans wao walikubali hapo Kisumu, wanasema hawa ni wazee, hawa ni watoto, mtatunyongea watoto. Lakini I want to say this, we are developing the academy in a very good way mpaka chini. Tutadevelop kuanzia chini 15, 17 kwenda juu, saa zingine tutakuwa na 12 na vitu. Those are the plans. And I want to tell the fans, if you want to join, it's very simple. Please get in touch. Tuko na ofisi bana. Sisi tuko na ofisi hapa Matumbatu Road. Kuja hapa ulizia what can you do to become a member. We have branches, over 120 branches, wall tight. Ziko kila pahali country mzima. You can find out where any branch is and you can join. And we are here, we offer a lot. In the next season, what you're going to offer, it's gonna be crazy. It's gonna be awesome. Hatuwezi toa masiri sana za next season kwa sababu bana watu watupendi, watu wapendi AFC Leopards. Watu goje, utaona watu wanaongea, watu wa Gor Mahia wanajaa na matusi throughout. Na mimi nitakutana nao bana. Hakuna kuogopa mchawi. Mchawi inafaa uliwe bana, akanyagwe. Na si hata anakanyagwa kwa mangumi, kwa anga. Unapiga huyo mtu kwa anga kweli kweli, unampiga na hiyo uchawi. In the name of Jesus you fall down. Tunakanyaga kichwa ya uchawi, na nakwambia tutakanyaga Gor Mahia raundi hiyo, wataona na huyo mchawi wao. Wasikuje kwa maneno yake ati anakuja amewaambia huyo mchawi hawezi waambia neno la Mungu ndio linasimama. Hii league mmesaidiwa, kufeni huko bana.
Asante.